Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ni kweli kwamba Diamond alifunikwa na Davido kwenye show?
Nikuulize wewe, kwenye ukumbi imeandaliwa stage moja, kila msanii aje single Abduli Nasibu Abduli Diamond aende peke yake, Davido aende peke yake akatumbuize kwenye stage.
kwenye ukumbi.
Wewe nikuulize wewe, hivi Davido anaweza akafunika show ya Nasibu?
Eh?
Nijibu wewe. Yaani msanii anaenda single, haina madansa, haina mbwembwe, haina chochote. Hakuna hapo, hatuangalii kuimba, tunaangalia show. Diamond Platnumz Nasibu Abduli amepanda kwenye uwanja ule peke yake. Davido amepanda peke yake. Tunafanya show. Hivyo nadhani Davido anaweza akafunika show ya Diamond?
Ndio amefunikwa sasa.
Angefunikwa si ungeona hata tuzo ingeenda sehemu nyingine. Hawezi, kwa sababu nakwambia Diamond ameshashikilia tuzo ya utumbuizaji bora. We unajua kutokea huko huko kwao. Maana ya kumiliki tuzo ya utumbuizaji bora ni nini? Kwa maana anaburudisha watu, wakimuona Diamond anavyofanya show ana enjoy. Na mziki wa sasa hivi ni show, hamna tepu sasa hivi kwamba utauza CD, hamna, tunatoa albamu, wasanii wanatoa albamu, ni kujiheshimisha kwamba msanii nina albamu. Lakini mziki wa Bongo Flava, mziki wote duniani sasa hivi unalipa show. Ndio maana unaona Juma Nature kipindi hiko alikuwa anafanya 500,000, shilingi haijapanda. Leo hii Diamond anapiga milioni 50, shilingi imepanda. Ina maana 500,000 ya Juma Nature unaidouble, unakuja kupata milioni 50 ya leo ya Chibu. Kwa maana mziki umefanyaje? Umekuwa, show zake ni kubwa. Sasa uniambie Davido amfunyike Diamond kwenye show, amfunike Diamond kwenye show. Wawili, yani yeye amepanda na apande, labda wapande na madansa.
Wote walikuwa na madansa pale.
Simba mtu mwingine bro, usinione mimi namuongelea ukachukulia poa. Davido Tanzania hapa. Sawa? Hapa Tanzania unapozungumza Davido Tanzania hapa, ameng'alishwa na Nasibu.
Ah, bwana wewe.
My number one. Nani alikuwa anamjua Davido? My number one remix kaigonga Shedi Clever, Chibu kaigonga, imetoka ya kwanza imeenda. Kaja yeye kaja. Yaani unapozungumzia Tanzania na my number one ya Nasibu. Kilichofanyika, Nasibu msanii wa Tanzania, Davido msanii wa Nigeria, mmoja yuko nyuma, mmoja yuko mbele. Amefanya collab na nani? Na Davido. Davido kwa sababu ni wa mbele, nyimbo lazima imfuate Davido. Kwa ina maana ametumia connection ya sanaa, huyu ni mkubwa, nikifanya naye nitasogea kule ambako yeye anataka kufika. Na ndio maana imeonekana My Number One ndio imemboost Chibu kumfikisha wapi? Maana yake ni nzuri, lakini ilikosa ubebeo. Ataibeba nani aifikishe huko? Kwa hiyo Davido ni kama aliibeba kuifikisha huko. Lakini unapozungumzia Tanzania hapa, Davido ametambulishwa na huyo ndo amemfanya ng'ae hapa Tanzania.
Kwa hiyo
Davido alikuwa anamjua nani kabla ya My Number One ya hata kama alikuwa anamfahamu ni wachache. Tofauti na sasa hivi ni sasa na Costa Titch marehemu, Mungu amlaze pema. Baada ya kufanya ngoma na Chibu, Tanzania imemjua sana Costa Titch. Baada ya kifo chake followers wameongezeka kwa sababu ya kifo. Lazima tufuate utaratibu, hamna mkubwa hamna mdogo, tunaangalia pale ulipofika amekufikisha nani.
Kwa hiyo Davido alikuwa hajulikani Tanzania.
Alikuwa anajulikana asilimia ndogo kwa watu kama mimi, watu wadau kweli wa mziki, wafuatiliaji. Mimi naweka bando kwa ajili ya kufuatilia mziki, mwingine anaweka bando kwa ajili ya kufuatilia mpira, mwingine anaweka bando kwa ajili ya kufuatilia siasa. Kwa hiyo mtu kama mimi ninaweka bando kufuatilia mziki, kipindi hiko nilikuwa namjua kuna mtu anaitwa Davido, lakini bado alikuwa hit hiyo ya Tanzania bado. Si tuko sawa? Lakini alivyopita na huyu mtu, huyu yuko Davido yuko hiti kwao, Nasibu Abdul yuko hiti kwao, tushirikiane. Maana yake Davido awe hiti na huku na Diamond awe hiti wapi? Kule kwao. Kitu kimekaa.
Diamond alivyopanda jukwani, akapanda Davido. Ni nani ambaye aliamsha vibe kwa mashabiki? Yaani vibe mzee baba. Oyo. Mambo hayo sasa.
Tufanye, mimi sijaangalia hiyo show.
Eh?
Sijaangalia hiyo show.
Ah, kibega huyo.
Mimi sijaangalia hiyo show.
Taki kabisa unafiki.
Sijaangalia kabisa hiyo show, ila nazungumza kwa mtazamo wangu. Haina ushauri, haina nini. Davido kufunika stage hapa nawazungumzia wao. Mimi nawazungumzia wawili tu. Namzungumzia Nasibu Abduli, Diamond Platnumz, nazungumzia na Davido. Yaani wawe wao kama wao. Apande Davido stage peke yake, hamna njonjo lolote. Acheze yeye, aimbe yeye, watu wa enjoy. Apande Nasibu, acheze yeye, aimbe yeye. Davido afuniki show ya Diamond miaka 10,000, mimi niko hapa.
Kwa hiyo haitotokea Davido kumfunika Diamond Platnumz kwenye show.
Atafunika kwenye vitu vingine, sio kwenye show stage. Wamepanda single single single. Yaani wewe sasa hivi uniambie eti Michael Jackson anapanda pale peke yake, sio? Unanielewa? Anakuja anapanda na msanii mwingine ambaye sasa hivi yuko hiti, awe Drake awe nani awe nani nani, peke yake. Uniambie kwa sababu yuko hiti sasa hivi ndo atamfunika Diamond, unaijua, atamfunika Michael Jackson, unaijua show wewe? Hiyo sio show. Sasa show unajumlisha mwili wako wote, una play vipi part yako, uimbaji, uchezaji, umiliki stage. Sasa uniambie wewe Davido sasa hivi, wewe Davido wewe sasa uniambie kwa mfano tu tunaweka biti tu acheze. Davido atacheza nyimbo, atacheza style gani ukaelewa? Yeye mwenyewe atadansi vipi stejini uka enjoy? Wanangu atacheza vipi Davido peke yake? Anachezaje ukaenjoy wewe? Nikuulize tu. Sasa Nasibu unamweka weka mdundo, anakuvunjia wewe unafurahi, haimbi. Anavunja tu, anaharibu, mtoto amejivuta huku, amepita, amepenya, mwenyewe unashangilia wewe. Hiyo ndo show bro.
Platinum.
Tuko studio pale kwamba tunafinya finya masauti tuingize vocal. Hiyo show watu wanataka kuenjoy. Miaka buku Davido hawezi kumfunika stage kidesign hiyo, labda kidesign nyingine ya mbwembwe zingine wameleta wa madansa mbwembwe za hivi na vile.
Labda kwa mtazamo wako unavyomuona Diamond, Davido, ni nani ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki?
Wote wanafanya poa, ila hapo walichozidiana ni riziki tu na bahati.
Labda Diamond amezidiwa nini na Davido?
Siwezi kujua kwa sababu kuna vitu vyao viko kibinafsi, ila kwa mimi naona kawaida.
Kwa mtazamo wako unavyoona hivi.
Labda kipato, kwa sababu Davido ametokea kwenye familia ya uhakika zaidi. Nasibu kwa ninavyofahamu mimi ametokea kwenye maisha ya kawaida tu. Sasa siku zote kinapozidi kipato kuna mambo mengi huonekana yanaonekana mazuri na mema.
Jamani,
Watu wanasujudia matajiri hapa hata kama wanafanya mabaya kwa sababu ni pesa.
Jamani, wale waliosema kwamba Diamond amefunikwa na Davido kwenye show pale Rwanda, nadhani mnasikia maneno hayo ya Rahim Kibega kwamba haitotokea wala Diamond hajafunikwa na Davido kwenye show pale Rwanda, japo maneno na comment zimekuwa nyingi kweli kweli kwamba Diamond amefunikwa na Davido, lakini Rahim Kibega anazidi kutoa uchambuzi. Wakati huo Rahim Kibega anazungumza, basi na wewe mtazamaji unaweza kuachia comment hapo chini kwamba ni nani alifunikwa na ni nani ambaye alifunika show pale Rwanda kwenye ugawaji wa tuzo ama upokeaji wa tuzo za Trace Award, hivyo hivyo, au sio?
Yes.
Sawa. Kitu gani ambacho nakipenda kwa Diamond zaidi?
Mapenzi yangu makubwa kwa Diamond, mziki anaofanya kizalendo, nchi yake anaishi nayo kizalendo, watu wake anaishi nao kizalendo, na ndio maana kila kitu kinaenda sawa. Kwa sababu nikisema nasema napenda udansa wake anavodansi, pia tunakuja kwenye uzalendo pale pale, ana uzalendo na kazi yake. Kwa kitu kikubwa ambacho nakipenda kwa Nasibu ni uzalendo. Nasibu mzalendo sana, na ndio maana mimi huwa kuna sehemu naungana naye kizalendo.
Mzalendo sana moyo.
Vibaya mno, Nasibu ni mzalendo kiukweli, na ndio maana mpaka leo unaona mziki wa Bongo Flava ameamua kuutengenezea sehemu ya kuendelea kuukuza. Watu wanapiga show, Wasafi Festival wanazunguka, wanapata hela wasanii, maisha yanaendelea. Vile ni vitu vya kizalendo. Ina asipokuwa mzalendo yule angeona fulani atapata, fulani atapata, asingefanya.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.